Anasema kwenye Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 na 4, anasema lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa Eva kwa ila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo. Maana yeye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri, au akimpokea roho mwingine msiyempokea, au injili nyingine msiyokubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Mtume Paulo anasema isije ikawa kama vile yule nyoka alivyomdanganya Hawa Eva, ndivyo atakavyodanganya fikra zenu, akawapotosha fikra zenu. Mungu anazungumza na Adamu kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 na 17, anamwambia utakaa hapa katika bustani ya Eden, katika uwepo wangu, utafanya hichi, hautafanya hichi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5, shetani anakuja katika hila. Ndio maana Paulo mtume anawaambia hapa kuna Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3 na wa 4, isije ikawa kama yule nyoka akaja kwa hila akawadanganya, mkaacha kuenenda katika njia ya unyoofu, mkaenda katika njia ya upotofu. Adamu na Eva walikuwa tayari wanaenda katika njia ya unyoofu. Akaja shetani kwenye Mwanzo sura ya 3 akawadanganya, wakaenda katika njia ya nini? Ya upotevu. Anazungumza na watu tayari wanamjua Mungu ndani yake. Kusema Yesu Kristo, kutaja jina Yesu Kristo sio shida. Yesu wa kweli tunamtambua katika namna hii moja. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 1 amesema mtazipima hizo roho ili kujua kwamba mtu huyu anaongozwa na Roho Mtakatifu au kuna roho nyingine. Mtu huyu anamhubiri Yesu Kristo au anamhubiri Yesu mwingine. Mtu huyu anahubiri injili ya Yesu Kristo au anahubiri injili nyingine. Kumbuka kuna Yesu mwingine anayehubiriwa, kuna injili nyingine, alafu kuna roho nyingine. Inamaanisha mtu akisimama hapa akihubiri injili nyingine anakuwa anamhubiri Yesu mwingine. Roho inayotenda kazi sio roho wa Kristo, inayotenda kazi ni ile roho inayopatana na Yesu mwingine. Kwa hiyo kutaja Yesu Kristo madhabahuni, kuvaa suti na tai na kushika Biblia sio kigezo kwamba mtu huyu ana Mungu. Biblia inasema tuzipime na kuzijaribu nini? Roho, kama zinatokana na Mungu. Nini maana ya kuzipima roho na kuzijaribu roho? Ni kuliangalia hilo fundisho, hayo mafundisho au hayo mahubiri yanamtukuza Yesu Kristo, yanaliinua jina la Bwana. Hayo mafundisho yanawafanya mioyo ya watu wamwinamie Yesu Kristo, yamtegemee Yesu Kristo au yategemee mitume na manabii. Kuna mafundisho mengi, na mafundisho haya yamevuma sana Nigeria, yameenda Zimbabwe, South Africa. Sasa hivi yamekuwa ni maarufu sana Tanzania na East Africa. Mafundisho ya kuambia watu usipofanya hivi, transactional gospel, usipofanya hivi Mungu atafanya juu ya maisha yako. Na mtu anakuja na kukazia sura, anaambia Mungu ameniambia 1 2 3 4 5, andaa sadaka nzito uje kuweka miguuni kwa mtume au kwa nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa watu wanasumbuka, wana mahangaiko mengi, unaambiwa ukitaka kuonana na mtumishi lazima ununue kwanza kifaa cha kiroho pale. Watu ni wajanja, badala ya kukutoza pesa moja kwa moja kwamba lipia shilingi fulani ili niweze kukushauri na kukuombea, wanaweka vifaa vya material pale. Wataweka mafuta ya upako, wataweka maji ya upako, wataweka leso zenye picha ya mtumishi wa Mungu na andiko la kuzuga pale, wataweka namna fulani chumvi ya upako ya mawe, mpaka uje kuonana na mtumishi wa Mungu ushanunua vitu vya 200,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe naye kufundisha siku kidanganyika, umependa mwenyewe. Katika utumishi huu, hata mimi miaka ya nyuma Nilishawadanganya watu kwa tamaa ya fedha. Nikiri mbele ya kamera. Ninajijua na kipawa, naweza nikakutabiria, naweza nikakuweka mikono ukaponywa. Niko vizuri kwenye deliverance, ninajua na kipawa, Mungu amenipa vipawa ndani yangu. Naweza nikaliona jambo nikakwambia na ukasema amina na kweli. Lakini kwa sababu ya uhitaji wa fedha, nakwambia usipotoa milioni 1 au laki kadhaa, hiyo ngome haiendi hiyo. Kwa kuwa nimeshakwambia mambo yako, kwa kuwa umeshaona nimekubabadua babadua, nimekuweka juu chini, utatoa hiyo fedha, lakini sio Bwana aliyeniambia, ni mimi nazihitaji. Nabii Elisha alipomponya yule Naamani, jemedari wa jeshi, yule Naamani alikuja na mazawadi na fedha nyingi, akataka kutoa kwa nabii Elisha. Nabii Elisha akamwambia, nenda zako. Kuna mtumishi mmoja msaidizi wa nabii Elisha, alikuwa anaitwa nani? Gehazi. Alikuwa ni mtumishi ambaye sio mwaminifu. Nabii amesema nenda tu, usitoe chochote kile. Amekata tu kona ya mama Kibonge, Gehazi huyu akaambia nabii amenituma nikwambie kwamba ndio Bwana alimwambia usitoe hiyo sadaka, lakini sasa hivi ananiambia nipe nimpelekee. Akachukua zile fedha na zile mali akageuza. Nabii Elisha alipomwona, alipotoka tu sura yake hivi, akamwambia ule ukoma uliomwacha huyo jemedari wa jeshi uko juu yako, maana umepokea sadaka isiyo halali, sio Mungu aliyotaka. Gehazi akapata ukoma papo kwa papo. Sio watu wote wa kuwaombea na kuchukua sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu nimeona leo wamepitia matatizo mengi kwa sababu tu ya baada ya kuomba mtu ametoa sadaka, sadaka ikaambatana na mambo mengine, roho ya uharibifu ikamvaa mtu, ikaunganishwa na ile sadaka aliyoitoa. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jamani, kama una msuli wa imani ndani yako na kama hujamsikia roho wa Mungu ndani yako, mwambie Mungu, subiri kwanza nisikie kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Mtume Paulo analiambia kanisa habari, anatahadharisha habari za injili nyingine, kuwa makini na mafundisho ya aina fulani fulani ya upotofu. Anawaambia nyie ambao hapo awali mlikuwa mnamjua Mungu, imekuwaje hivi leo mnaziacha njia za unyoofu za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Injili inayohusiana na Yesu Kristo ni lazima ifanye mambo yafuatayo.